Nani katumanyile kabila letu Mahembe? Nani katumanyile kabila letu Mahembe? Hey! Karibuni sana vijana.
Asante, asante.
Naona mnataka shotikati kwenye maisha.
Ndiyo mganga.
Nimewaona mnataka muwe mna nyota kali sana, mnataka utajiri.
Ndiyo.
Utajiri mnaupata, ila sasa masharti mtayaweza?
Tayaweza mganga, yaani mpaka tunakuja hapa hivi tunajua sana masharti, tupo lazima kwa chochote kwa lolote. Uongo ndugu yangu?
Uhakika changamka tu masharti.
Ala, kijana kweli uko kwa spidi, unataka mafanikio. Na mafanikio sio lele mama, hayakuonei huruma. Mafanikio sio mama yako. Kwa hiyo unatakiwa ukaze. Umeamua kufata masharti, kaza. Sasa mizimu yangu inanambia mnatakiwa mjichague wenyewe, ni nani wa kuubeba utajiri kati ya wewe na huyu. Nani wa kuubeba utajiri?
Mimi hapa.
Safi.
Mimi hapa.
Mimi hapa, mimi nabeba utajiri.
Safi vijana, mizimu yangu inafurahi. Yaani vijana mna maamuzi mazuri sana. Sasa cha kufanya, huu utajiri si wa mchezo mchezo, mtamzidi Mondi na Zuchu. Yaani mtakuwa wakubwa kwenye hii dunia, mtajulikana sana. Sasa cha kufanya, kati ya wewe na wewe, hutakiwi kuoa, hamtakiwi kuwa na mwanamke yoyote, ila sasa mnahitaji kuunganika. Wewe na huyu mnatakiwa muunganike, muwe mwili mmoja. Yaani
Kivipi yani?
Vitendo vianze, sio kivipi. Nyie mnahitaji utajiri, mtajua.
Ndio.
Mshike mkono mwenzio, mshike mkono mwenzio.
Hela. Ah, shika mkono.
Uhitaji hela. Huyu mtoto mweupe sana huyu, unaona ndo anatakiwa, sio yeye tu, au wewe mjichague. Mmoja wapo anatakiwa awe anageuzwa, na kugeuzwa tu utajiri wenu utakuwa mkubwa sana. Kitu cha kurahisisha, ukimgeuza mafuta haya hapa. Kwa hiyo mmoja lazima ageuzwe ili mpate utajiri.
Geuka. Gatabu geuka. Mganga naona mganga mpige tungi.
Yaani huyo ndo atakuwa.